Mtoto unakuwa tunacheza cheza, tumepiga biskuti kule, tumepiga pipi kule, tumeshika na pipi ya kijiti, tunacheza mule ndani. Kitoto tunakuangalia, tunasema Baba Mungu yuko eti eh? Baba Mungu yuko eh? Mama Mungu yuko eh? Tunakuwa tutoto tunapita pita, tunasema Yesu Mwokozi, chuma chuma, moto moto, nondo nondo, kwa sababu tutoto tumemwona Bwana na huruma zake na pendo lake kupitia akili yako wewe. Tumeshaacha kumtumikia Mungu wa kulala na njaa uwalishe wakuja. Tumeshaacha. Tumesoma pia Biblia imesema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Manake hatunzi wa nyumbani, kuna watu wanawatunza. Sasa hivi ninaagiza kila mtu tunza kwanza wa kwako, tunza kwanza nyumbani mwako. Ili kanisa hata sadaka tunakataza kutoa, hata fungu la kumi tunakataza kutoa kama nyumbani hujaacha unga na sukari. Kama hujaacha sadaka ya kwanza, toa nyumbani kwako. Asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiye amini. Sisi hatutaki kuwa na minyoka kanisani. Mwambie jirani yako, sisi hatutaki kuwa na minyoka kanisani. Sisi hatutaki kuwa na nge kanisani. Kwa hiyo blaza, naomba joo lishonwe ndani ya kongamano hili. Umeshakata? Yashonwe. Aonekana vizuri, tuwe tudogo tudogo tunapata. Brother, tuanzie nyumbani. Hawa tunaojitoa nao hawa kuwalipia lipia nauli hawa, marume wanunulia chakula hawa bado watakutukana, hawa bado watakutukana, watakutukana. Hakuna mtu ambaye ujiandae matusi kama unayemsaidia fedha. Jiandae matusi. Jiandae matusi hata kama likono lilala na njaa ukampa fedha. Jiandae matusi. Nawafundisha wanangu, walokole hawako hivyo, ulokole hauko hivyo. Ukishaokoka tu inaingia mbegu ya kusaidia watu, haingii mbegu ya kusaidiwa na watu. Ukiokoka tu ni wiki moja inapita, baada ya wiki moja wewe ni msaada kwa watu. Ukiliona lijitu lipo mwaka mzima, miaka miwili, miezi sita, muda wote alioni pa kuanzia, halijaokoka, halijaokoka. Wokovu ni taa mbele ya maisha ya mtu, ni taa. Unapookoka tu unaona mbele, unaona kila kitu kinawezekana na kila ulitendalo linafanikiwa.
Wamuulize Imaka, wamuulize Ikama, wamuulize Ikama,
Wamuulize Ikama wa Sumbawanga, muulize Ibrahimu wa Singida.
wamuulize na
Haleluya. Hawakusaidiwa mwaka mzima, miaka miwili mitatu. Hapana, hapana.
hawagongei
Ibrahimu tulimkalisha hapa miezi mitatu tu. Nasema ngoja ulevi wako utoke, ngoja mibangi yako itoke, ngoja michuma ulete yako itoke. Tulipomkalisha tena, kwa sababu alikuwa mbali sana, tulipomkalisha hapa akatoka miezi mitatu, aliokota flash.
memory card.
Aliokota flash kwenye mabegi.
Memory card.
Memory card GB ngapi?
GB ngapi?
GB 88 zilikuwa mbili. Akaenda mahali akabadilisha na kuku. Kuku wawili. Na nyingine kabaki nayo. Wale kuku wakaletwa mjini. Wakauzwa. Wakachukuliwa kuku. Wakawa watatu. Wakauzwa. Na kila siku analala kanisani. Akitoka kule, yani hivyo yuko peke yake kwenye kijiji. Alikuwa mlevi. Hajui masuala ya Bwana asifiwe wala Biblia. Leo ubatizo wa maji machache sawa, kuwa mwanafaragha sawa, kuwa Muislamu sawa, yani hajui chochote.
Mi naomba. Hata juzi tumeenda anasema kwamba wote sisi dini yetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, ubatizo wa aina yoyote ni wa Mungu. Hajui juzi hapo tumeenda Singida hapo. Hajui.
Aleta
Alisema nileteni watoto niwabatize mimi. Anahubiri, hiyo siku ndio tumempa ubiri. Tumempa ubiri. Anasema mnasema watoto hamwabatizi mpaka watoe hela. Nileteni mimi niwabatize. Kaambia hapana mtumishi. Sisi hatubatizi watoto, tunabariki watoto. Sisi tunafuata ilivyoandikwa, hatufuati inavyopigiwa kelele. Sisi mafanikio yetu na ustawi wetu tunapita ilivyoandikwa. Ibrahimu aliokoka ndani ya miezi mitatu, minne, mitano, nane, kanunua pikipiki. Kila aliposikia mkutano lazima ukuta amebeba tenga. Hao ndio walokole wenye fadhila.
kwa flash sasa, ana pikipiki mbili kajenga na kanisa kwa njia ya memory card.
Sasa hivi ana pikipiki mbili, kajenga na kanisa zuri zuri
Kwa njia ya memory card.
na uwanja mitundu mjini mahali fulani. Au sawa na moyo alionao, hata watu waliozaa kazaa huyu Baraka, huyu binti huyu
Jeshi
naye jeshi
hawagongei hao.
ha sio kwamba hawa tunawapa hela kila leo, hawa wasimami, hawa wasimami.
Ah, simami.
Mtu anayeokoka ni kuokoka ni kupandikizwa mbegu ya kuweza. Kuna watu wamekuja hapa kwa sababu wamesikia wanasaidiaga kikosi kazi.